Amkeni, amkeni, kumekucha sasa. Mose Iyobo na Mashalove M Square. Jamani, haya mahusiano ya sasa hivi watu wanachaguana. Ukiangalia yani kuanzia majina yamekuwa kifanana kwa wasanii wengi sana kuchaguana. Hebu angalia kwa Wema na Whozu W Square, nenda kwa D-Voice na Diva D Square. Jamani, ni mahusiano fulani ambayo kwa sasa yanafanana fanana na lengo ni kama watu wanataka kuchaguana, yani hawataki pia wapishane kuanzia hata herufi za mwanzoni. Lakini kwa kakaangu Mose Iyobo na Mashalove nikwambie kwamba ndoa iko karibuni, na kuhusiana na taarifa ya kwamba Mose Iyobo ameshampa mimba Mashalove ni taarifa ambayo imekuwa ni ngeni, lakini pia nakumbuka kauli ya Mashalove alizungumza kwamba mpaka aingie kwenye ndoa ndipo atakubali kumzalia kakaangu Mose Iyobo, lakini mambo yamebadilika. Nikwambie huu mwaka mastaa wengi sana watapata mimba. Ukiangalia listi ya wanawake wengi ambao tayari wameshapewa mimba na wanaume zao, ikiwemo pia Zuchu, Lulu Diva, tumeona pia kwa Wema na wasanii kadha kadha ambao pia za chini kabisa zinasadikika kwamba wasanii ndani ya huu mwaka watavuja rekodi wengi sana kupata mimba. Ukiangalia unaambiwa kwamba hata issue ya Hamisa Mobetto kwa sasa ni kama ina dalili ya kwamba yeye pia ana mimba, licha ya kwamba pia inafuatilia na kutaka kupata uthibitisho kwamba je, ni kweli kabisa Hamisa amepewa mimba na Stephane Aziz Ki. Kwa kuwa tukiangalia mwaka na miezi imeshapita ndani ya ndoa, alafu matokeo hatuyaoni. Sasa ni swala la kujiuliza kwamba pia issue ya Hamisa na Stephane Aziz Ki imekaje kaje, mbona mwaka na miezi alafu hakuna matokeo? Lakini kwa dadangu Mashalove hapa, jamani, taarifa nzuri ambayo mashabiki inabidi waipokee ya kwamba ndoa iko karibuni na vitu vimeshajipa tayari ya kwamba Mashalove ameshapewa mimba na Mose Iyobo. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo.